Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33, Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofanya uchaguzi wa marafiki, lazima uzingatie tabia. Tabia ndiyo itakujulisha uliomchagua ni sahihi au sio sahihi. Usichague marafiki kwa muonekano wa kawaida, utaangamia. Wapo ambao walifungua mioyo yao wakawakaribisha marafiki ambao leo hii wameyaharibu maisha yao, wanajutia walichokifanya na namna walivyowakaribisha hawa marafiki pasipo ya kuchunguza tabia zao. Sio kila unayemuona anafaa kuwa rafiki yako. Fanya uchaguzi sahihi unapokuwa unatafuta rafiki. Tabia yake na tabia yako visitofautiane. Namna unavyojitoa na ndivyo na huyo rafiki yako naye anatakiwa ajitoe. Namna unavyopambana na rafiki yako naye anatakiwa kuonesha mapambano yale yale. Ndio rafiki mzuri, ni kusaidiana. Leo sina, anakupa. Kesho wewe unacho, unampa. Nipe nikupe, ndio urafiki unavyokuwa. Ukiwa na rafiki ambaye hata mawazo hawezi kukusaidia, huyo sio rafiki. Nini unatoa kwa rafiki yako na nini anatoa kwa ajili yako? Kama hakuna msaada wowote, huo sio urafiki. Kuna marafiki wengine wapo kwa lengo la kukuharibia kabisa. Yaani unaweza kukuta rafiki anaandika jina lako, anakwenda kulizika chini kabisa ya ardhi. Lengo lake ni nini? Usifanikiwe maisha yako yote. Muwe makini mnapofika hatua mnachagua marafiki. Sio kila rafiki afaa